Karibu sana katika kipindi chetu cha Ufahamu Wokovu. Mimi ni Young Savior Msuya, natokea King's Life School, na leo tunataka tujifunze kwa maana ya kufahamu wokovu. Ufahamu wokovu ni somo refu, limegawanyika katika maeneo kadha wa kadha, lakini leo nataka tuzungumzie sehemu ya kwanza ya maana ya wokovu kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya wokovu kibiblia, na hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya somo letu. Na katika maana ya wokovu kibiblia tutaangalia mambo kama matatu hivi, kwamba kwanza maana ya neno wokovu, lakini sehemu ya pili tutaangalia pande za wokovu tukimaanisha dimensions of salvation, na sehemu ya tatu tutaangalia scope au mawanda ya wokovu. Kwa hiyo leo tutaanza na maana ya neno wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika lugha za asili ambazo zimeandika Biblia, tunafahamu Biblia imeandikwa katika lugha mbili kuu. Ya kwanza ni Kiebrania na ya pili ni Kiyunani au Kigiriki. Na Kiebrania iliandikwa kwa Agano la Kale, ndio iliandika lugha ya Kiebrania ilitumika, na Agano Jipya ilitumika lugha ya Kiyunani. Sasa leo katika lugha ile ya Kiebrania tunaona kuna neno linaitwa yasa. Hili neno linaloitwa yasa linamaanisha wokovu, lakini katika lugha ya Kiyunani neno linalotumika pale ni neno soteria, soteria, soteria. Na nimeanza maneno haya kwa sababu nataka tufahamu wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hii ni shule, hii ni shule na lengo letu ni tunataka tufahamu vitu kwa undani. Kwa hiyo katika ile ya kwanza maana ya yasa tunaona imetumika sana katika Agano la Kale. Lakini kuna kitu kimoja cha msingi wakati kabla sijaendelea ningetamani ukipate, ya kwamba wokovu au yasa ilikuwa ikimaanisha zaidi wokovu katika mwili, yani kuokoa watu kutoka katika matatizo yao ya mwilini. Kwa mfano Mungu alivyookoa wana wa Israeli kutoka kwa Wamisri, kutoka kule Misri, basi hiyo ilionekana na neno linalotumika pale ni wokovu. Lakini pia katika Biblia tukisoma katika kitabu cha Zaburi 34:6-7, neno linalotumika pale ni wokovu. Ndugu yule analia na kusema anamwomba Mungu amuokoe kutoka katika shida zake, na neno linalotumika pale ni wokovu. Kwa hiyo tunaona kuna maana ya kwanza ya neno wokovu ikimaanisha wokovu kutoka katika changamoto za kimwili. Kwa mfano, nchi imepigwa na ugonjwa, watu wanapoomba Mungu awatoe katika ile shida na Mungu akawatoa, neno linalotumika ni wokovu. Mtu anaumwa, yuko hoi bin tabani, neno anatolewa katika ile shida, anaomba na Mungu anamtoa pale, neno linalotumika ni wokovu. Lakini tunakuja pia kwenye hali ya kiroho. Sasa neno hilo la wokovu kwa lugha ya Kiyunani soteria, nimesema limeandikwa kwenye Agano Jipya, na utaona ya kwamba na concept ya wokovu kwenye Agano Jipya ilionyesha sana habari ya wokovu wa roho, wakati concept ya wokovu kwenye Agano la Kale ilikuwa inaonyesha kwa uwazi sana kuokolewa kwa habari ya mwili, japokuwa mada ya msingi kwenye Biblia nzima kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, mada kuu iliyokuwa ikizungumziwa ni wokovu. Na ni imani yangu kwamba Mungu alileta hili neno wokovu na kuanza kuwaonyesha katika hali ya mwili ili watu wale waweze kuelewa, na atakapokuja kuongea nao kwa habari za roho, watu wale wawe tayari wamekwisha kuelewa Mungu anaweza kuokoa kwa namna gani. Na hapa sasa tunakwenda kwenye eneo la kiroho. Eneo la kiroho, Efeso 2:8, tunaona inazungumzia wokovu, tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hapa tunaona wokovu sasa unahusishwa sana na habari ile ya rohoni. Lakini pia kitabu cha Warumi 1:16 inaonyesha ni kiasi gani ambacho tunaokolewa kwa habari ya rohoni. Lakini maana nyingine ya tatu, ninaenda haraka kidogo kwa sababu somo ni refu. Maana ya tatu inahusu hali ya kuwa mzima, hali ya kuponywa, hali ya uzima wa mwili. Kwa hiyo tunaona kwa concept hii ya wokovu inakava kuanzia roho, inakava habari ya nafsi na inakava pia habari ya mwili. Lakini sasa tunataka tuangalie dimensions. Tunaposema dimensions, maana yake tunaangalia pande ya kitu fulani. Kwa mfano, hii ni mouse yangu ya kompyuta. Tunaposema dimension ya hichi kitu, maana yake tunaangalia huku, tunaangalia huku, tunaangalia huku pia, pande huu, pande huu, pande huu, pande zote. Na utakuwa wewe ni shahidi yangu kwamba ukiangalia hii mouse upande huu ni tofauti kabisa na upande huu.
Unaweza ukafikiri ni kifaa kingine, lakini pia ukipata muda wa kuangalia upande huu na ikaletwa karibu kabisa na wewe, unaweza ukafikiri hichi kifaa ni tofauti kabisa na hiki au ni tofauti na hiki, lakini ni kifaa kimoja. Kwa hiyo tunaenda kuangalia pande za wokovu au dimensions of salvation, na somo hili tutaendelea muda si mrefu kwenda kuangalia pande za wokovu. Tafadhali usikose. This is very interesting subject, na naamini tunaenda kujifunza na utamfahamu Mungu, utaufahamu wokovu, utakuwa na ujasiri wa kusimama na kusema hakika na ufahamu wokovu. Mungu akubariki sana na kupenda sana. May God bless you. Amen.